Hii ni Mtoro TV.
Fadhila zinakosekana za mwezi wa Ramadhani na tija haipatikaniwi kwa sababu kuna vikwazo ambavyo vimetengenezwa na maadui wa Uislamu, na sisi umma wa Kiislamu tumeshindwa kung'amua, tumeshindwa kubaini. Si bahati mbaya, si bahati mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la zawalul ka'bata hajaran hajaran ahwan inda Allahi min iraqati dami mri'i muslim, ni bora al-Kaaba ivunjwe tofali moja baada ya nyingine, min iraqati dami mri'i muslim, kuliko kumwaga tone moja. Min iraqati dami mri'i muslim, kuliko kumwaga tone moja ya umma wa Kiislamu, kuliko tone moja. Leo umma wa Kiislamu umekuwa duni. Unafikiri wewe ukasema uliye peke yako na ucha Mungu wako peke yako, halafu kuna Muislamu anauliwa, kuna Muislamu yuko jela, hushughuliki naye, hushughuliki naye. Unafikiri hii haipunguzi max za fadhila zako? Haipunguzi max katika fadhila zako? Bila shaka inapunguza max. Sisi kama umma wa Kiislamu yapaswa tufahamu kwamba mambo haya yametengenezwa. Leo Waislamu wengi wanafuturu haramu. Nani asiyojua ni haramu kufuturu chakula cha haramu? Hata kama maulama hawasemi hana somu, lakini katika lugha ya kinaya hana somu, japo inasi somu yake. Waislamu wangapi wanakula riba leo hii? Wake zetu wangapi wapo kwenye vikoba vya kausha damu, na zile pesa wanatumia ndani ya majumba yetu? Au utalipa kodi wewe, utalipa nini? Mke anachukua mkopo wa riba, unalipa riba wewe. Waislamu wangapi? Na huu ni mwezi wa Ramadhani. Hivyo tunapungukiwa na natija. Hatukati kauli kwamba hakuna kabisa, la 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 la, itakuwa ni haramu kusema hivyo, lakini tunapoteza natija kwa sababu kuna mazingira yaliyotengenezwa. Kuna mazingira yaliyotengenezwa. Leo shekhe anakuwa duni, anakuwa dhalili hata kuliko kwa chawa. Yaani chawa ana thamani kuliko mashekhe. Chawa akiokota anakota 500,000, milioni 1, milioni 2. Shekhe sadaka ni shilingi 5,000 hivi, inafichwa kwa shilingi 5,000. Huyu shekhe haftarishi mtu kwa shilingi 5,000, hawezi. Ustadhi anasubiri shilingi 100 za Jumamosi na Jumapili apelekewe. Ustadhi huyu ataishia hadithi ya kufutarisha kuisoma mpaka naingia kaburini. Hafutarishi kwa shilingi 200 au 500, hawezi kufutarisha. Tunakosa fadhila za mwezi wa Ramadhani, zinapungua fadhila za mwezi wa Ramadhani. Mambo haya yametengenezwa na sisi kama umma wa Kiislamu lazima tuumize vichwa vyetu. Nini suluhu? Suluhu ambayo itapelekea ipatikane kweli na tija. Namaliza kwa kusema hivi, wajisikia vipi wewe siku moja umefunga mwezi wa Ramadhani, hausikii redio yoyote ya Bongo Flava, huoni TV yoyote ya Bongo Movie, ukitoka nje husikii music wala kelele kwenye daladala, huoni wanawake wenye kutembea uchi, husikii makelele, una riziki yako kunjufu katika mfuko, unakula chakula ukitakacho kizuri, utashindwa kuwahi jamaa msikitini? Utashindwa kuja kusoma Qur'ani juzu 2, bali utasoma mpaka juzu 5. Haya ndio yalikuwa maisha ya Waislamu wenzetu. Lakini tunadanganywa, tunaonyeshwa kwamba ukishika Uislamu unakuwa maskini, kana kwamba eti sisi ndio matajiri, Waislamu waliopita walikuwa maskini. La, sisi ndio maskini. Zama za kina Imam Shafi walikuwa matajiri, sisi ndio maskini. Ndio wakitembea kwa punda na farasi, gari lilikuwa bado, lakini halali na njaa, hawalipi kodi, hakuna malaya, hakuna madanguro. Walikuwa wanapata ukamilifu wa fadhila za mwezi wa Ramadhani, na natija wanaipata wakitoka mwezi wa Ramadhani wanaongeza ucha Mungu mwaka mzima. Kabla ucha Mungu hujamalizika, wanapata Ramadhani nyingine tena, ucha Mungu na top up Ucha Mungu unaendelea, lakini sisi siku ya Idi utaona kuanzia mwezi 28 matangazo yanaanza kuja jungu, matangazo yanaanza ya Idi mosi, Idi pili, Idi tatu, Idi nne, ni ufuska na umalaya. Akili inaanza kuchange, akili inaanza kubadilika, kujiandaa kwenda katika maasi. Ukitoka sala ya Idi tu ushaharibu Ramadhani yako yote. Si bahati mbaya mambo haya. Hivyo khulasa nasema tumepoteza na tija kamilifu, si yote, ila kuna baadhi wamepoteza kabisa. Tumepoteza na tija kamilifu ya Ramadhani kwa sababu tupo nje ya mfumo wa Uislamu, tupo nje ya kivuli cha mfumo ambao hautambui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfumo wa kidemokrasia, mfumo ambao umempatia mwanadamu mamlaka ya kutunga sheria na kupeleka dunia atakavyo. Zile sheria zinagongana na Uislamu, ndio maana tunafunga na hatubadiliki. Tunafunga hatupati natija ya kuonekana kwa sababu tuko chini ya kivuli ambacho hakimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho kabisa tutaombea ndugu zetu wa Gaza na sisi wenyewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awanusuru mabalaa na aweze kuangamiza maadui wote ambao wanatiania kuwadhuru Waislamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Hii ni Mtoro TV.